Nasema woyo woyo woyo. Sema kama unajijua umejisuka kwa kupitia saluni yako, piga kelele.
Psychologist ambao tayari level yao ya akili imeshafika pakubwa, wanakuambia ya kwamba ni jambo zuri sana kwa mwanadamu aendelee kujifunza vitu kila siku ili akili yake izidi kukua, na ndio maana siku hii ya leo linafanyika tamasha la Wasusi Day, ikiwa ni awamu ya kwanza kabisa kwa tamasha hili kufanyika kutoka hapa Safir Sapphire. Na kinachoendelea hivi sasa inatolewa tu elimu kwa wasusi hawa katika nyanja mbalimbali ili waendelee kuwa bora zaidi kiakili na sehemu zingine. Niko hapa na kufahamu yote ambayo itaendelea hapa, tafadhali usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Hii ni sauti ya Rami Ramsey.
Kwanza nimefurahi sana leo kujumuika hapa na wasusi wa Dodoma kwa sababu hii ni moja kati ya tasnia hivi sasa ambayo inaajiri vijana wengi sana hasa wa kike, ambao kwa sababu ya kuamua kutafuta namna kuweza kukidhi mahitaji yao, wengi wamejiingiza katika ususi na imekuwa ni eneo ambalo linawakusanya watu wengi sana. Kwa hiyo nimefurahi kwamba leo nimepata nafasi ya kuwa nao hapa, naamini nitazungumza nao na nitaambia ambao nafikiria kuifanya kazi ya ususi ipate heshima, lakini tuiboreshe zaidi ili vijana wengi zaidi waweze kuvutika, lakini vile vile pia tuandalie mazingira mazuri na baadaye basi isaidie kuchukua kundi kubwa zaidi, kwa sababu moja kati ya jambo kubwa ambalo nategemea kulifanya ni kwamba nishazungumza na Chido hapa mwandaji, nategemea kuwa na mafunzo ya kila kata ya kupita kwa ajili ya kutoa elimu kwa hasa wakina dada na wakina mama, kwa sababu naamini kabisa kwamba itakuwa ni sehemu nzuri ya ajira kwa watu wangu wa Dodoma. Kwa mujibu wa sera ya ajira, sera ya ajira inasema ajira ni shughuli yoyote halali inayomuingizia mtu kipato. Kwa hiyo hii tayari rasmi hii ni sehemu ya ajira kwa mujibu wa tafsiri ya sera ya ajira. Kwa hiyo naamini kabisa ya kwamba kwa mwitikio ambao umekuwa mkubwa hivi sasa, na tukiongezea nguvu kidogo tukaiboresha ipate heshima, itachukua kundi kubwa zaidi. Jamii pia iache mitazamo hasi kwamba kijana wa kiume akiingia kwenye shughuli hizi basi anakuwa anatafsirika tofauti. Nafikiri tusiwahukumu watu kwa aina ya shughuli wanazozifanya. Kubwa dhamira ikiwa njema, lakini watu ambao wameamua kujituma kuingiza kipato chao tusiwavunje moyo kwa kukatisha tamaa, lakini tuwaunge mkono na vile vile kuhakikisha kwamba tunawasaidia kufikia malengo yao. Sioni kama ni changamoto kubwa sana kwa kijana wa kiume kufanya shughuli hii.